Uko wapi mke wangu? Uko wapi mke wangu? Kweli usiopingika, ladha maisha kuionja. Ni siku isiyotamanika pale mauti unapokukuta. Moyo ukizidiwa na siri, jiulize nini kitakukuta. Mara nyingine kuifanya siri isiyostahili, dhahiri shairi kifo kitakukuta.
Kaka. Kakangu. Kaka. Kaka. Kaka, kuna nini? Kaka. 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 Kakangu. Kaka. Kaka. Mungu wangu. Kaka yangu, nini kakangu? Kaka. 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 Kaka, amka. Kaka.
Sija. Sija. Wewe sija. Shemeji. Shemeji amejinyonga kule sija.
Ila mimi nalifahamu. Ila mbaya zaidi, hata kama punda naye ameshapoteza fahamu.
Huku shemeji kajinyonga. Na kaka kazimia tena.
Kaka! Kaka! Kaka!
Siti uko wapi?
Kaka!
Namtaka mke wangu.
Kaka, usiseme hivyo kaka.
Mke wangu uko wapi? Mke wangu jamani.
Kaka, usiseme hivyo.
Namtaka mke wangu jamani.
Usiseme.
Namtaka mke wangu. Mke wangu uko wapi? Namtaka Siti wangu.
Kaka, usiseme hivyo kaka, usiseme hivyo kaka.
Mke wangu uko wapi Siti?
Kaka.
Siti mimi ni mke wangu.
Kaka.
Namtaka Siti wangu.
Kaka, usiseme hivyo kaka.
Siti uko wapi? Mke wangu ameenda wapi jamani? Siti.
Kaka, kaka usiseme hivyo kaka, usiseme. Kaka basi. Kaka. Kaka basi. Kaka. Kaka.
Yaani kila kitu mimi nimesababisha. Ona kaka yangu sasa anapoteseka. Kaka anateseka. Nashindwa na kumsaidia. Najua kila kitu mimi ndo nimesababisha. Mimi ndo sababu. Mimi ndo nimesababisha kila kitu mpaka yote yametokea.
Makosa yako kivipi?
Anaendeleaje?
Amepoteza tena fahamu.
Najua anateseka sana kakaangu. Najua anaumia sana. Anateseka sana. Na sijui hata nimsaidiaje. Najisikia vibaya.
Sijui itakuwaje siku atakapokuja kujua kuwa mke wake amefariki dunia, kwa sababu atataka kujua kuwa nini kilichomfanya mke wake afariki.
Kuna muda namuonea huruma sana ndugu yangu, anateseka sana, yaani nahisi ni mateso makubwa sana ambayo anayapitia kwa sasa.
Kwani unataka kuniambia mpaka hivi sasa bado hajarudi kwenye hali yake?
Kiukweli bado hajawa sawa, japo kuna muda huwa anapata fahamu kidogo, lakini anapokuwa anakumbuka tu kuhusu mke wake, hapo hapo kichwa kinaanza kumuuma, hatimaye anapoteza fahamu kabisa.
Sasa hiyo ishakuwa shida ndugu yangu, kwa sababu naangalia kwa jicho la mbali, kama siku akija akipata fahamu na akaja akagundua kuhusu masuala yote ya mke wake, hiyo lazima ije kuwa tatizo kwako. Kwa hiyo hapo ninachokiona cha msingi ni kujiandaa kisaikolojia.
Sija rafiki yangu, usiwe na mawazo hivyo. Matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Huwezi kujua Mungu ana makusudio gani ya kumpa tatizo kakako, ila mimi naamini atapona na atakuwa sawa tu.
Unajua leo kesho naomba Mungu amsaidie kakangu aweze kupona, Maana kwenye hali ambayo yuko nayo sasa hivi naona kabisa jinsi ambavyo anateseka. Lakini unajua akija fahamu zake zikija zikarudi, unajua kuna mambo mengi ambayo yataibuka katika familia na ataleta matatizo.
Kivipi? Yaani hapo mimi sijakuelewa kabisa, sija.
Unajua marehemu alipofariki aliacha barua, na siku ambayo ameacha barua alitaka ile barua imfikie kama punda.
Kwa nini marehemu aliacha barua na alitaka hiyo barua ifikie kaka yako Mapunda? Kwani na hiyo barua iko wapi?
Niko nayo ndio.
Na hiyo barua inahusiana na nini?
Tuachane nayo tu. Ila ndio hivyo.
Ila usijali rafiki yangu Sija. Mungu atamsaidia, atamponya. Kikubwa ni dua na kuzingatia tu kaka yako anapata dawa kwa wakati, si ndio? Na pia pole sana kwa msiba. Mungu akutie nguvu.
Kaka, umewezaje kufika kukaa au kuna mtu kakusaidia?
Hapana, nimejitahidi kuweza kuinuka mimi mwenyewe mpaka kufikia hapa. Kiukweli nimechoka kukaa ndani muda mrefu, nimechoka kuwasumbua, kubeba bebwa kila dakika. Kwa hiyo nimeamua tu kujikaza mimi mwenyewe mpaka kuweza kufika hapa.
Inaonekana leo una nguvu, uko vizuri kabisa.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku zinavyozidi kwenda, nafikiri afya yangu bado inazidi kutengemaa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hivi unaweza kukumbuka ile tukio lililosababisha mpaka ufikie kwenye hali hiyo?
Yeah. Nakumbuka kwa baada ya pale sikuwa nakumbuka chochote tena. Ndio kitu ambacho kimenipelekea matatizo makubwa sana mpaka saa hizi unaniona niko hivi.
Ila naamini Mungu atakusaidia. Utarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Amina.
Basi sawa, ngoja mimi nikaandae vitu ndani.
Haya.
Yeye ni kaka. Unajua nafurahi kwamba kama Punda sasa hivi hali yake imeanza kurejea kama zamani.
Kivipi?
Leo nilikaa naye nikazungumza naye kwa uchache, ameweza kukumbuka lile tukio ambalo lilimtokea kipindi kile alivyovamiwa.
Amekumbuka? Ina maana ameweza kuwafahamu watu ambao wamemvamia, amekutajia?
Hapana. Aliniambia kwamba wale watu walikuwa wameficha sura zao, kwa hiyo hakuweza kuwatambua.
Kikubwa ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Unafahamu chochote kuhusiana na tukio la kaka kuvamiwa?
Hapana. Sifahamu chochote kuhusiana na swala la kuvamiwa kwa kaka. Lakini kama ningekuwa najua chochote au ningeweza kumjua ambaye amehusika, nisingemwacha salama. Sijui.
Ila nahisi kama kuna uhusiano kati ya tukio la kaka kuweza kuvamiwa na tukio la wifi kujinyonga.
Hapana. Hakuna uhusiano wowote kati ya kujinyonga kwa shemeji. Huenda kuna sababu nyingine kabisa ambayo imesababisha. Wala iko hivyo.
Punda
Mapunda afanyaje sasa?
nahisi kama kumbukumbu yake imeanza kumrudia juu ya lile tukio ambalo tumemfanyia. Yaani nahisi kabisa ameanza kuyakumbuka yale matukio. Sasa nahofia itakuwaje akigundua kama na mimi nahusika kumfanyia ubaya. Sijui itakuwaje ndugu yangu. Sijui.
Sasa hilo tatizo. Tena hilo tatizo kubwa. Lakini sidhani kama anaweza kuja kuyakumbuka hayo matukio. Sidhani. Ila ninachokiona, kama ukiendelea kuwa na hali hiyo ambayo unayo, hiyo hali sasa ndio itaenda kupelekea watu kufahamu. Na yeye Mapunda mwenyewe atafahamu kila kitu. Unachotakiwa kufanya, acha mapepe. Punguza mapepe kabisa.
Hivi unaonaje ukamwambia kaka yako ukweli kwamba mke wake amefariki, amejinyonga? Huenda nao litamsaidia akili yake kurudi kawaida kuliko huko unapomficha ficha. Na hapo umesema kwamba yani ameshakumbuka lile tukio lake ambalo amevamiwa.
Unajua natamani iwe rahisi kama unavyosema, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Ni jambo zito kidogo. Sijui.
Hapo sioni kama kuna uzito. Sasa ukiendelea kumficha mpaka lini?
Mimi naona ni bora umwambie ukweli ili ajue. Huenda akili yake itarudi. Kumbukumbu zake zitarejea kama awali. Okay. Wewe si ulisema marehemu alikuachia barua? Sasa unaonaje usiitumie hiyo barua ukampa? Na marehemu aliandika hiyo barua ili imfikie Mapunda. Wewe itakusaidia. Kwa Mapunda atajua kwamba mke wake amejiua. Itakuwa ni vyema kuliko kumficha. Itakuwa utendi haki kwa marehemu, kwa sababu alitaka barua imfikie Mapunda.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Sio utajaribu Sija. Inatakiwa ufanye kweli. Mpe hiyo barua aisome, ajue. Huenda ndio itamuongoza kujua nini ambacho kinaendelea na kilitokea.
Basi sawa, usijali, nitafanya hivyo.
Mimi nakusisitizia na kuomba, yani naomba ukitaka kaka yako arudi kwenye hali ya kawaida, yani hilo ni jambo la umuhimu sana. Yani wewe kama unashindwa kumwambia, mpe tu barua.
Basi sawa.
Sawa basi, mimi ngoja ni niende zangu hapo nikaangalie mboga mboga.
Zompa, kwa nini mmeshindwa kuniambia ukweli? Ina maana ni kweli baada ya kupata matatizo mke wangu Sita alinikimbia? Niwekeni wazi, niambieni ukweli. Mimi nafahamu wanawake ni watu wa kujisahau sana, wanawake ni watu wa kusaliti. Huenda amesaliti, eh? Huenda amenikimbia kwa sababu ya matatizo ambayo niko nayo, si ndio? Mimi namtaka Siti wangu, mbali na yote ambayo ameyafanya, lakini mimi bado ni mume wake. Mimi ni mume wake wa ndoa. Napaswa kufahamu na napaswa kujua wapi alipo, na yeye pia anapaswa kujua mimi sasa hivi nina hali gani. Namtaka Siti wangu, namtaka mke wangu. Siti wangu yuko wapi?
Kaka. Kaka. Shida nini kaka? Kwa hiki kipindi ambacho uko nacho sasa hivi, hupaswi kuwa katika hali hiyo kaka. Jaribu kuwa na subira, jaribu kuvumilia, angalau hata upone vizuri basi kwanza. Acha kuwaza vitu ambavyo vinakuumiza kaka. Hupaswi kuwa hivyo. Kwa nini? Mimi naona kama unajiumiza tu kakaangu.
Una nini? Shida nini? Sasa ukiwa hivyo ndo suluhisho? Au ukiwa hivyo ndo umemaliza matatizo? Mimi naelewa kama mnajisikia vibaya kaka yenu yupo katika ile hali. Dada yako pia anajisikia hivyo hivyo, yupo na huzuni sana. Hivi kwa nini msimwambie kaka yenu ukweli? Eh? Mwambieni ukweli tu, mke wake ni marehemu. Kama mnashindwa kumwambia, si mumpe tu barua.
Barua?
Ndiyo.
Marehemu aliacha barua gani?
Mimi sijui, lakini hiyo barua anayo Sija.
Alikwambia?
Wewe cha msingi fanyeni hivyo. Kama mnahitaji kaka yenu arudi kwenye hali yake ya kawaida, mpeni. Wewe Zompa.
Sija, mimi siamini kama ni mgonjwa tena. Mimi sioni kitu ambacho kinanifanya ama kinawafanya nyie kunizuia mimi kuweza kuonana na mke wangu. Siti mimi ni mke wangu. Kama kanikosea, amenikosea tu. Haitoweza kubadilisha ukweli. Lakini nyie pia mna jukumu la kuweza kuniambia ama kunielekeza kujua wapi Siti alipo. Ikiwezekana mimi nikaonane naye, nizungumze naye, nimwambie mimi ni mume wako, sijatoa talaka, sijaachana na wewe. Hata kama itatokea nitamkuta labda yuko na mwanaume mwingine, mimi nitamwambia tu, sitoweza kumlazimisha. Kikubwa ninachohitaji mimi kuweza kujua wapi mke wangu alipo. Mimi namtaka Siti wangu, namtaka mke wangu.
Hivi kaka, ujionee huruma na hali yako? Yaani hata mwili hujapata hata nguvu, unataka ukamwone mke wako. Subiri mwili wako uwe na afya vizuri, then utaenda kumuona.
Wewe ndio umesema kwamba mimi labda afya yangu haiko vizuri. Unajua kiuhalisia mimi nilitegemea mara baada ya kupoteza fahamu, labda siku ambayo nitakuja nitapata tena fahamu zangu, mtu wa kwanza kumuona katika upeo wa macho yangu awe Siti. Lakini haikuwa hivyo. Nahitaji kujua wapi Siti alipo. Mimi nipeleke, mimi sitofanya fujo, mimi sitofuleta ugomvi. Mimi nataka tu nizungumze naye, nikae naye, tuzungumze, tuongee. Kama ataona kuna nafasi ya mimi kuweza yeye kuweza mimi kuweza kuendelea na mimi, sawa, tutaendelea.
Sawa, mimi nitakupeleka, lakini niahidi kwamba utakuwa mvumilivu na hautoleta shida yoyote.
Kama kuwa mvumilivu, mimi ni mvumilivu sana, na hata hiki ninachokifanya hapa nimevumilia pia. Mimi sitojali lolote, ili mradi mimi namuona Siti wangu, mimi niko tayari. Kwanza nina nguvu za kutembea mimi mwenyewe, sio kwamba nitamsumbua mtu kwamba eti nitambeba nipeleke huko Siti alipo. La hasha, nguvu mimi ninazo mimi mwenyewe.
Sawa.
Sija. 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 Ah! Wameenda wapi hawa? Na kama marehemu aliacha barua, sasa kwa nini Sija asingenipa mimi niisome kwanza? Huyu Sija atakuwa na malengo gani? Sija anataka kufanya nini Sija? Sija. Ah!
Wa mwaka.
Wewe vipi mwanangu?
Ndugu yangu nimeisha. Ndugu yangu, ili balaa. Balaa kaka, balaa sura yangu mimi nitaiweka wapi ndugu yako?
Umeharibu nini? Msema basi na wewe.
Kaka. Nahisi kaka ameshajua kila kitu. Kila kitu kaka ameshajua. Sasa unafikiri itakuwaje?
Yaani amejua kuhusu nini? Funguka bwana. Amejua kuhusu nini?
Kuna barua ambayo marehemu aliacha. Marehemu kabla ya kufa kuna barua aliacha. Sasa nahisi ile barua tayari Sija ameshampa kaka na ameisoma. Ina maana kaka ameshajua kila kitu ambacho mimi nimefanya.
Barua?
Ndio.
Wewe msikia vizuri. Wewe barua umeiona hiyo? Hiyo barua umeiona?
Barua mimi sijaiona. Barua ipo, Sija alikuwa nayo, Sija mimi hakunionyesha. Lakini tayari ameshamkabidhi kaka ile barua. Nahisi amejua kila kitu kaka.
Sasa Zompa, kama barua hujaiona wewe unachogopa wewe nini? Mwanaume ndio maana akaumbwa na kaba. Unajua umepewa kaba kwa sababu ya kuvumilia matatizo. Sio unaelewa vizuri. Sasa unaponiambia wewe barua, barua yenyewe hujaiona, maana yake unachotaka kukifanya wewe, unataka jamii nzima hii ijue. Unaanza kupiga kelele jamii nzima ijue kama umefanya nini. Sasa sikiza nikwambie. Kama hutoweza kuvumilia, hutoweza kunyamaza, itakuja kukuta wewe, mimi sifahamu. Yaani usije ukashirikisha kabisa. Kwa sababu unazingua. Maji umeshavulia nguo. Lazima uyaoge.
Sasa mimi nitafanya nini? Nitafanya nini ndugu yangu kama barua kweli ipo na kaka ameshaisoma, mimi nitafanya nini?
Sikia, Zompa, sikia nikwambie. Pambana. Maji umeshavulia nguo yaoge. Utakiwi kuwa na hali ya kike na unazingua.
Najuta.
Ile ndio kaburi la mke wako.
Sija, umesemaje?
Hapa ndipo alipolazwa mke wako.
Sija, mke wangu mimi amekufa. Siti wangu mimi amekufa Sija.
Ndiyo, amefariki.
Siti wangu anakufaje? Eh? Ah.
Kaka, usilione mkubwa wa Mungu kaka.
Siti kimkuta nini? Mke wangu anakufaje? Kwa nini mkuniambia muda mrefu kwamba Siti amefariki? Siti wangu amekufaje? Siti wangu yukoje mpaka ameondoka? Muda wote mke wangu unajua labda wewe upo. Mke wangu unajua labda tumekufa. Mke wangu samehe.
Kaka, usilie kaka.
Mke wangu ameumwa na nini? Kitu gani mke wangu kilichomkuta? Kitu gani mke wangu kilichomfanya afe Siti wangu jamani? Ah! Siti.
Na si mara moja tu, mbona kama hivyo nini sasa? Shemeji mara moja tu, yani mara moja tu. Kwani kila siku hutaki kunielewa? Hivi unataka nifanye nini mpaka unielewe kama mimi namaanisha?
Hivi wewe Zomba una akili vizuri? Naongea na wewe una akili vizuri? Unajisaulisha kuwa kabisa mimi shemeji yako, si ndio? Mimi si shemeji yako. Aya, kwa mfano ndugu zako wakija ukasikia, licha ya ndugu zako, kaka yako, unataka unichukuliaje? Wajua kwamba mimi si ndo wagombanisha familia yenu? Sipendi.
Mimi hisia, sifanyi kwa makusudi. Yaani moyo wangu unanisukuma nifanye hivi, eh? Sio kama nafanya kwa upenda, hizi ni hisia. Unipende tu shemeji yangu. Wewe naomba jaribu kunielewa basi. Eh? Jaribu kunielewa.
Labda nikwambie kitu Zomba. Mimi sio awala. Mimi ni mke wa ndoa kakako. Pia naomba uniheshimu. Naomba uniheshimu shemeji yangu. Nikija kumwambia kakako, sitaki ubaya na wewe.
Lakini shemeji, mimi siwezi kukuelewa. Yaani katika hili wewe umwambie, usimwambie, lakini mimi pia napigania hisia zangu. Eh? Kwani kila siku mimi narudia jambo moja unielewi? Eh? Sasa mimi sitokubali ni mpaka eleweke. Mpaka nihakikishe nafanya jambo. Sitaki kunielewa wewe. Subiri.
Siti mke wangu, kama nilivyokuambia mimi nitasafiri kwenda kwenye kile kibarua ambacho nimekuambia, lakini kabla sijaondoka lazima nikuache na maneno mawili matatu. Nitakaa kwa muda kidogo kutokana na kazi yenyewe ambayo nakwenda kuifanya, lakini yote kwa yote nakuomba na nakusihi uweze kuwa mtulivu. Wewe ndio mama ambaye umebakia katika hii nyumba. Mdogo wangu mwenyewe unamuona yule, hana bazi hana bazazi, ni mtu tu wa kukaa, akishinda maskani karudi, hana lolote. Kwa hiyo kuweza kuangalia ni nini ambacho unaweza ukakifanya katika hii nyumba katika kipindi chote ambacho mimi sitokuwepo. Sijui kama unanielewa mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini kuna vitu vinaendelea katika hii nyumba.
Ni vitu gani hivi?
Mume wangu, unajua huyu mdogo wako.
Vipi? Sasa
Naona kama kawaida.
Mungu anasaidia. Sasa tena imekuwa bahati kwa sababu mimi ndo muda wangu wa kutoka huu. Kama tulivyoongea na wewe, mimi nasafiri kwenda kwenye iko kibarua. Kwa hiyo kinamna moja ama nyingine familia ujue iko chini yako sasa. Kwa hiyo unahitaji uangalizi. Wewe ndo mwanaume ambaye umebakia hapa. Sijui kama unanielewa.
Sawa sawa, haina shida.
Sawa. Sasa mke wangu, mimi nafikiri muda na yenyewe unanitupa mkono, hivyo vitu vingine nafikiri tutakuja kukaa kuweza kuvizungumza vizuri. Sawa. Haya, mimi niwaacheni maana nazidi tu kuchelewa.
Sawa, basi nikutakie safari njema.
Ngoja nikusindikize.
Haya, sawa. Basi baki salama.
Kila la heri. Mwaka. Yaani mimi sielewi. Sijui ni nini ambacho kinataka kunikuta. Sijui ni jini, sijui ni shetani ama ni kitu gani. Lakini kiukweli najikuta nampenda sana shemeji yangu. Yaani nampenda sana shemeji yangu mpaka imefikia hatua ambayo mimi siwezi kuvumilia kuendelea kumuona vile akiwa kama shemeji yangu. Hisia zangu zipo kwake, zinanisukuma. Namuhitaji sana sana. Yaani najikuta siwezi kabisa kuishi bila kuwa na yeye. Siwezi. Sasa hata sijui nifanye kitu gani kwa kweli.
Zomba, yule si shemeji yako ambaye ameolewa na kakako kwa ndoa?
Ndio.
Kama unachokizungumza unakitoa ndani ya moyo wako, basi hizo ni hisia zako ambazo unazo ndani ya moyo wako. Lakini kama utahitaji mimi nikushauri, Kuna uwezekano mkubwa ushauri ambao nitakaokupa utakuwa ni ushauri ambao unatoka ndani ya hisia zangu. Ila kama unaona ni sahihi kuendelea hisia zako kutawala, basi pambania mapenzi yako.
Shemeji vipi? Shemeji niache.
Tulia shemeji.
Shemeji niache.
Tulia bwana.
Niache. Shemeji, jamani mimi sitaki. Shemeji mimi sitaki. Sitaki, niache.
Shemeji, mimi sioni sababu ambayo inakufanya wewe uendelee kulia kiasi hicho. Kwa sababu hiki kitendo ambacho nimekifanya ni kama mwanzo tu mzuri wa safari ya mapenzi yetu mimi na wewe. Sioni tatizo ambalo linakufanya wewe uendelee kukaa hapo na kulia kiasi hicho. Mimi nimefanya hivi sio kama nimekutamani. Sijakutamani Siti. Nina hisia na wewe kutoka ndani ya moyo wangu. Kila siku nilikuwa nikikueleza hili. Najua ni vigumu sana kuweza kunielewa kwa sasa, lakini huenda hapo baadaye ukajua ni nini ambacho mimi nilikuwa namaanisha. Usiendelee kuwa katika hali hiyo, kwa sababu hiki kitendo utakuja kuyaona matunda yake. Kiukweli ni kwamba nakupenda sana Siti. Nakupenda zaidi ya vile ambavyo wewe unafikiria.
Haya yote umesababisha wewe. Leo hii mimi nitamwambia nini mume wangu? Naanzaje kumwambia mimi kwa na ujauzito? Ingali mume wangu karibia mwezi mmoja na nusu hayupo. Namwambia nini? Kwa yeye hii ni mimba yake.
Shemeji, sikia ngoma kitu kimoja. Hili swala la ujauzito kwangu mimi mbona sioni kama hii ni tatizo kubwa la kukufanya wewe yani ukae ukiwa unawaza kiasi hicho. Huo ujauzito tunaweza kuulea. Na wala mimi sihitaji huo ujauzito uweze kuutoa. Mimi katika hili swala niko tayari kugombana hata na kaka yangu, lakini sihitaji ujauzito huo utoke. Na kuomba Nakuomba sana shemeji, kwa sababu unajua nimekupa mimi ujauzito huo, yani kutokea ndani ya moyo wangu. Kumbuka mimi nakuhitaji, nakuhitaji. Yaani ni bora mimi nigombane na kaka yangu, lakini kiumbe changu kiendelee kubaki katika tumbo lako. Nakuomba usije ukautoa huo ujauzito. Nakuomba sana. Tutagombana.
Kweli wewe akili una. Akili una kabisa. Yaani mimi nilitegemea utanipa ushauri wa maana, eh? Leo unaniambia mimi nitoe ujauzito. Nisitoe ili iweje?
Yaani huo ujauzito tunatakiwa tuulee. Huyo ni mtoto wetu mimi na wewe. Sasa kwa nini tukiue kiumbe ambacho hakina makosa yoyote yale? Eh? Yaani ni heri mimi mara mia nigombane na kaka yangu, lakini sio kukiua kiumbe ambacho kipo katika tumbo lako.
Sasa sikiliza.
Naomba uzingatie ninachokuambia.
Sasa sikiliza.
Nakuomba.
Mimi nitajua cha kufanya. Wewe unakataa, mimi nitajua cha kufanya.
Fanya yote unayofanya, lakini sio kukitoa hicho kiumbe ambacho kipo katika tumbo lako.
Wewe unakataa mimi ujauzito nisiutoe. Sasa nitajua mimi cha kufanya.
Yeye ni mjamzito. Kibaya zaidi anataka kuutoa ule ujauzito kwa sababu tu ni wa kwangu mimi. Mimi siko tayari ule ujauzito utoke, kwa sababu swala hili halijatokea kwa bahati mbaya. Yaani mimi niko tayari kwa mazingira yoyote yale yatakayokuja kutokea, lakini sio kuitoa ile mimba.
Zompa, usinifanye nianze kuamini sasa mapenzi yanakuchanganya. Utakuwa ni mjinga wa kiasi gani Zompa? Hivi itokee kaka yako amerudi sasa hivi, eh? Na anakuja kugundua kwamba ile mimba ina mwezi mmoja na nusu, na yeye kipindi hicho chote alikuwa hayupo hapo, na akaja akajua kabisa kwamba ile mimba ni ya kwako. Hivi unavyofikiri wewe utaishi vipi na kaka yako? Atakuchukuliaje wewe kaka yako?
Potelea mbali ndugu yangu, kitakachokuja kutokea acha tukitokee, lakini mimi siko tayari kuona kile kiumbe kinatolewa. Ile ni damu yangu. Mimi siko tayari kwa kweli. Yaani niko tayari kwa mazingira yoyote yale yatakayokuja kutokea kwa upande wangu. Nitajua cha kufanya.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, isije baadaye hayo maamuzi ambayo unaenda kuyafanya yakaja kukuletea matatizo makubwa sana. Lazima ufikirie hayo maamuzi ambayo unaenda kuyafanya, la sivyo lipo jambo litakuja kutokea. Alafu kumbuka kabisa kwamba wewe ni ndugu yangu, kwa sitokubali kwamba uendelee kuishi kwa tabu namna hiyo. Nikwambie, kuwa makini na maamuzi ambayo unaenda kuyafanya, usikurupuke.
Ah, mke wangu siti.
Nimefanya mabaya mengi sana kwenye maisha yangu. Nimekukosea sana kaka. Nimekukosea sana Sija. Anisamehe sana marehemu shemeji yangu kwa walipo, kwa sababu mimi ndio chanzo cha kuvuruga amani iliyokuwa imetawala katika nyumba hii. Naona nimepoteza kila kitu katika maisha yangu. Nimesababisha mpaka shemeji yangu leo hii haipo tena duniani kwa sababu ya upumbavu wangu tu na tamaa zangu. Naomba mnisamehe sana ndugu zangu. Sameheni sana ndugu zangu. Nisamehe sana kaka. Nimekufanyia unyama kaka. Yaani nilisahau kabisa kama wewe ni ndugu yangu. Yote tu ni shetani alinipitia. Shetani alinipitia ndugu zangu. Nisameheni. Lakini mimi siwezi tena kuendelea kuishi hapa kwa sababu sina amani katika moyo wangu. Mazingira haya yanazidi kunikumbusha machungu na mabaya niliyoyafanya. Bora tu niende nikaishi zangu peke yangu.
Zompa, mimi siwezi kuhukumu hata kidogo. Siwezi kuhukumu kwa sababu yupo anayepaswa kuweza kukuhukumu wewe. Mimi sina mamlaka kuweza kukuhukumu Zompa, na hata nikikuhukumu haitabadilisha ukweli. Zompa, hukumu yangu kwako haitaweza kumrudisha Siti wangu, haitaweza kumrudisha mke wako Zompa. Acha nimwachie Mwenyezi Mungu. Mungu wa muumba ardhi na mbingu, yeye ndiye atakayekuhukumu Zompa. Sikujua kama ulifanya kwa akili zako, sikujua kama ulifanya kwa tamaa, lakini Zompa, yule mimi ni mke wangu wa ndoa, sio wala mimi sikumuokota tu wala na kumleta hapa ndani. Zompa, yule ni mke wangu wa ndoa. Zompa, umenikosea ndugu yangu, umenikosea, hukupaswa kuweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini nataka nikwambie, hata kama unaamua kuondoka Zompa, mimi sina kinyongo na wewe. Sina kinyongo na wewe. Siku utakapoamua kuweza kurudi, jua nimeondoka, kuna kaka yangu Mapunda, nimeondoka, kuna mdogo wangu Sija, wananisubiri nyumbani. Sija nakupenda sana. Mimi kaka yako nakupenda sana Zompa. Mimi nikutakie kila la heri huko unapenda. Ila Mungu akikujalia yeye ukakumbuka nyumbani, karibu. Mimi kaka yako nakusubiri. Ninaamini hata dada yako Sija naye nakusubiri. Nenda Zompa.
Kaka, usiondoke. Kaka, usiondoke. Kaka. Kaka.
Basi yameisha.